Katika ile asilimia 40 tuliojifunza ambayo furaha hiyo inashikiliwa na wewe, sehemu nyingine ambayo katika ile asilimia 40 ipo ni tabia yako. Kuna aina ya tabia na mwenendo ukiwa nao kwenye maisha yako, hakuna namna unaweza ukawa ni mtu mwenye furaha. Na wako watu wengi sana ambao tabia zao zimewakosesha kabisa kwa watu wenye furaha. Na usipokuwa makini, hizi tabia zinaweza zikajenga ngome katika maisha na ukajikuta ni tabia ambazo zimekuwa sehemu ya maisha yako. Na kama vile ambavyo watu wanaweza kumdefine mtu kwa kumuita kwa tabia yake. Umeshasikia watu wanasema yule muongo, yule anapenda ugomvi, yule ni tapeli, kwa sababu watu wanakuelezea kulingana na tabia zako. Kwa hiyo na wewe pia kuna aina ya tabia ukiwa nazo zitakukosesha furaha. Aina ya kwanza tabia ambayo ni hatari sana inakosesha watu wengi furaha ni tabia ambayo tunaita ya ugomvi. Ni mtu ambaye anapenda conflict kila wakati. Unajua conflict inaweza zikatokea, tunaweza tukatofautiana na watu, lakini kuna watu ambao ni kitu wanakifurahia. Yaani wao pasipo kugombana na mtu ni kama vile hawajakamilika. Watu hao unaweza ukawa nao kwenye mahusiano yako ukakuta ni mtu ambaye anaanzisha tu ugomvi from nowhere. Na watu wengi wa namna hii huwa hawapendi peace, they don't want to make peace. Ukijaribu kuambia tupatane, ukijaribu kuambia tusolve hili tatizo, hawataki. Wanataka tu kununa. Ni watu ambao wanapenda kupayuka, ni watu ambao wanapenda kuchunguza makosa uliyofanya. Kila siku wanatafuta makosa yako ili wadhihirishe na wayaonyeshe. Tunasema ukiwa na tabia namna hii huwezi kuwa mtu mwenye furaha. Watu wengi sana ambao hawana furaha ni kwa sababu wanapenda ugomvi, wanapenda kugombana na watu, wanapenda kitu kidogo. Ni watu ambao wanakuza mambo, hawezi kupuuzia vitu vidogo vidogo. Kila kitu kwao ni issue na wanataka wakiingize kiwe ni sehemu ya ugomvi kwenye maisha yao. Jambo la pili au tabia ya pili ambayo ukiwa nayo ambayo inaweza kukuathiri sana na ukakosa furaha ni kukosa uaminifu. Watu wengi sana katika bidhaa ambazo ni adimu sana saizi duniani ni kukosa uaminifu. Watu wengi sana sio waaminifu. Sio waaminifu katika muda. Watakwambia watakuja muda fulani, hawaji. Watakwambia watakopa kisha watalipa, hawalipi. Watakwambia watafanya kitu fulani, hawafanyi. Wanaahidi watakusaidia au kusaidii. Wanakupa, watakwambia mtakuchangia au kuchangii. Watu wengi sana wamekosa uaminifu. Sasa unapokosa uaminifu ina athari ya moja kwa moja kwenye wewe kukosa furaha. Watu wengi hawajui kwamba kukosa kwako uaminifu hakumwathiri mtu mwingine zaidi kuliko kunavyokuathiri wewe mwenyewe. Kwa sababu kila unapokosa uaminifu, unaposhindwa kutekeleza kitu ulichokiahidi, unajitumia message wewe mwenyewe kujiambia mimi si mtu mwenye thamani kwa sababu sisimamii maneno yangu. Jambo la tatu, tabia tatu ambayo ni hatari sana inaweza ikakupotezea kabisa furaha ni tabia ya uongo. Watu wengi sana ni waongo kupindukia. Wanaamini katika uongo, kwa maana yake wamejenga mafanikio yao katika uongo. Umesha kukaa pengine kwenye daladala, umepanda daladala, afu mtu anapiga simu anasema niko sehemu fulani, lakini kumbe hamko hiyo sehemu, mpaka unajisikia aibu. Mtu angesema niko ofisini na anaongea kwa nguvu kabisa kwenye simu na ana shida kwa sababu conscience yake imekufa. Sasa wengi wanapofanya hivyo wanafikiri wanaokomoa watu wengine, lakini research imeonyesha kwamba unapokuwa muongo, athari kubwa anazozipata sio yule unayomdanganya, wewe mwenyewe ndio ambao unapata athari kubwa. Kuna watu wanadanganya kwenye mahusiano, kuna watu wanadanganya kwenye maeneo ya kazi, kuna watu wanadanganya kwenye biashara. Anauza bidhaa ambazo anajua kabisa anamdanganya mteja. Unaweza ukafanya tu kwa muda, lakini uongo utakusababisha kesho ujirudi na ujione hauna furaha kabisa. Mambo haya matatu yamechangia kuwakosesha watu wengi furaha. Sijajua wewe katika maisha yako yako katika ukubwa wa namna gani, lakini leo jaribu kujichunguza ili tunapoendelea kujifunza basi ujue namna gani unaweza ukatoka katika hiyo hali na ukawa mtu tofauti zaidi. Kumbuka, maisha ukiwa na furaha inawezekana. See you at the top.